Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jessica Musa.
Tuambie.
Nimetokea Mwanza.
Umetoka Mwanza.
Amina.
Aha.
Kuna ugonjwa ambao umenisumbua kwa mwaka mrefu sana.
Ugonjwa gani mama?
Nilikuwa naumwa tumbo, yani sehemu hapa ya chini kwenye kizazi hapa.
Ndio.
Basi sasa nimehangaika, nimehangaika ikaniletea sasa nikashindwa kwenda kwenye siku zangu nikiwa na miaka 32.
Aha.
Basi nikahangaika hivyo hivyo, nimezunguka kwa waganga, hospitali. Natibiwa lakini siponi. Sasa nilikuwa nakuona kwenye TV.
Ndio.
Nikamuuliza wifi yangu, unajua mahali alipo huyu Mwamposa? Akaniambia ndio. Kamwambia basi nataka nikuagize unichukulie maji na mafuta unitumie. Nikamwagiza maji yale ya siku 7.
Ndio.
Akanichukulia wakaniagizia kwenye basi.
Aha.
Nilivyotumia hayo maji nikaendelea kutumia. Sasa ile siku ya wanawake tarehe 27 nikasikia tumbo ikaanza kuuma. Pale tu napanda madhabahuni tumbo ikaniuma sana, nikasikia kama nimemwaga kitu kama maji.
Nilipokuwa nimepanda madhabahuni.
Ulivyopanda tu madhabahuni.
Ukasikia kama kitu kama maji kimetoka.
Kimetoka. Nilikuwa nakufuatilia kwenye maombi siku hii.
Kwenye TV.
Kwenye TV.
Aha.
Basi sasa nilivyoenda kujichunguza nikakuta nimebleed.
Pigia Yesu makofi. Ulikuja bleed kwa miaka mingapi?
Kwa miaka huu mwaka wa 13 na nusu.
13 na nusu, ulikuwa unaenda mwaka wa 14.
Nilikuwa naenda miaka 14. Yaani niliacha kutumia siku zangu nikiwa na miaka 32 mpaka nilikuwa namficha mwanamume. Lakini tarehe 27 nimeingia bleed. Nikakaa kama kawaida siku 3 na ile hali imepotea. Nilikuta damu, yani ulivyo yale maji nilivyomwaga, nikakuta mlango wa chumbani. Yaani tunatokea sebleni unaingia chumbani kwangu. Damu ikamwagwa pale nilivyoamka mbichi. Nikaita jirani yangu kwa kuwa sikuwa na picha ya kuchukua nani simu ya kuchukua picha. Nikaita jirani yangu nikamwambia njoo unisaidie hapa, na kijana wangu alikuwepo, mtoto wa mdogo wangu. Nikamwambia naomba uje unisaidie kuangalia hapa. Wakaniambia si uombe picha nani simu. Nikasema sasa haya ni kutangaza mambo ya nyumbani kwako kwa watu, nitaenda tu mimi mwenyewe nikatoe ushuhuda.
Pigia Yesu makofi.